Refresh.
Right, so on the other side tupo na Mwasiti, and it's lovely having Mwasiti on Refresh. Actually, imekuwa ni muda kidogo and we're happy to have you. Lakini pia hongera sana kwa EP yako ya The Black Butterfly ambayo haina muda tangu iachie, ina jumla ya ngoma 5, and kikubwa ambacho kinazungumzwa katika hii EP, ina kazi nzuri sana. Ila kuna flavor ya amapiano katika track namba 4 uliofanya na Baba Levo, na ndo ngoma ambayo inazungumziwa sana na wananchi kwamba hii kazi uliofanya na Baba Levo, ngoma ya Shika, mbona umemshirikisha Baba Levo na kuna wasanii wengi tu wazuri wakubwa ambao ungefanya nao kazi and ingefika mbali zaidi, wengi wakiamini kwamba Baba Levo ni mtu fulani ambaye ni mwongeaji sana, ila sio msanii au mwanamuziki ambaye amekamilika, ni mpiga kelele in other words. Hayo ni maneno ya walimwengu, sio ya kwangu jamani.
Unajua, kwanza nimwongelee Baba Levo. Mimi na Baba Levo tumetoka mbali sana. Baba Levo nimekuwa naye karibu toka mwaka 2011. Wakati tunaanza kuiform Kigoma All Stars. Ndio nimeanza kuwa naye karibu. Though nimeshamsikia nyuma, lakini pale ndio ukaribu ambapo ulianza zaidi. And wakati unafanya mziki, wimbo wote ule lazima uangalie chemistry. Sio tu kwa sababu fulani maarufu utaweza tu kufanya naye wimbo. So nimefanya kazi zangu zote nilizofanya, hawa watu niliwachagua ni watu sahihi. Nikasema huu wimbo hapana. Huu wimbo ni wa Baba Levo. Yaani hata nizunguke wapi, yani namuona Baba Levo tu hapa. So ngoja nimpigie. Uzuri Baba Levo, mimi na yeye tunaheshimiana sana. Chiti nakuja, nakuja sasa hivi nakuja, natoka kule mgahawa, nakuja, nakuja. Kweli ametoka mgahawani akaja studio tukafanya goma letu, ndo lile. So mimi kwangu kumweka Baba Levo pale, Baba Levo ana haki kubwa sana kuwepo pale kwenye ule wimbo wetu unaitwa Shika. Ni wimbo namba 4 katika EP yetu. Baba Levo ana haki kubwa sana kuwepo pale.
Kwa nini amapiano?
Amapiano ndio muziki ambao sasa hivi unafanya vizuri. Na nilikuwa nataka album yangu kila wimbo, kila ladha ya muziki uipate. I mean kwenye EP yangu nilikuwa nataka kila ladha ya muziki uipate. Ndio maana nimeweka mapiano, nimeweka modern zouk rumba, nimeweka sijui jazz, nimeweka sijui, yani nimeweka aina 5 za muziki kwa sababu nilikuwa nataka mtu yoyote ambaye anapenda muziki apate kitu kwenye ile EP. Ndio nilichokuwa nakitaka. Kwa mapiano ni muziki kama muziki mingine. Mimi sijui why watu wana complain about it, lakini kwa upande wangu mimi nafikiri it's something that kila mtu anaweza akafanya as long as ni muziki mzuri. Sisi tunafanya hip hop, kwani imezaliwa Tanzania? Umeelewa? Tunajua kama hip hop, ukiongelea hip hop huko unaambiwa uko kina Tupac, sio kina nani, unanielewa? So ni muziki kama muziki mwingine tu. Mimi kwangu sitaki ku complicate kabisa hili swala. Mimi ni mwanamuziki, nitathubutu kufanya chochote ambacho naamini wakati huo ni chakula na watu watakula, lakini bado ndani yangu najua muziki gani mimi naweza kuufanya. Yeah.
Alright, lakini anyways, ngoma bado ni kali ya Baba Levo, tusio wanafiki. Ila let's switch kwa upande mwingine. I recall last time ulipita kwenye Refresh, moja kati ya vitu ambavyo ulionekana kuvipinga na vilionekana ni kitu ambacho we mwenyewe haukubaliani nacho ni swala la wasanii wa kike kuto kushirikishana katika kazi. Yani collaborations za wasanii wa kike kwa wasanii wa kike Tanzania, yani ni zinahesabika. Ila pia tumeona katika EP yako hii ya The Black Butterfly kuna kazi mbili ambazo umewashirikisha Mimi Mars pamoja na Rosary, ambayo it's a good thing, sio? Sasa leo pia Mwasiti ametueleza ugumu aliopitia katika kutafuta wasanii wa kike wa kuwashirikisha katika hii EP yake. I didn't know kama kuna ugumu, like for real?
Ngumu sana kwa sababu hata watu ambao mimi nimefanya nao kazi ni watu ambao mimi nimeweza kuwafikia. Mimi nilikuwa nampenda Mimi Mars kwa sababu sio kwamba watu wengine hawana adabu au nini, lakini mimi ni mtu ambaye tunaongeaga vitu vingi, unanielewa? So ni one call away, mimi akasema mimi naitaka hii naitaka Chiti. Yaani hii mimi nitakuja hata kwa mwenyewe studio naitaka, unanielewa? So unamuona hata mtu mwenyewe anataka kufanya kitu. Nikaona why not nisimpe? Nikampa Mimi Mars. Rosary hivyo hivyo. Rosa anakaa huko sijui Bunju sijui wapi. At that time nimempigia alikuwa anakaa huko. Rosa fast akaja studio Tongwe pale. So unaona mtu kwamba yeye binafsi pia hata yeye ana haki taka. Yaani tusenze tena, oh sasa nikusubiri mpaka lini? Sijui mpaka lini? Ah bwana, mbona umbea hatusubiriani hivyo, umbea unapiga faster. Sasa kwenye kazi unaanza kulipa matarehe, haiwezekani.
So mimi nimejaribu kushirikisha mimi na Rosa kwa wakati huu, kwa sababu hata pia sijapata usumbufu kutoka kwao, niseme ukweli. Na pia nitaka ni wa prove watu wrong pia kwamba wanamuziki wanaweza, wa kike wanaweza wakafanya kitu pamoja. Kitu kinachotakiwa tu tuna mawasiliano mazuri tu ya kazi. Yaani tusiwe tuna mazoea mazuri kwenye kusengenya watu, umeelewa, kuongelea wanaume, lakini tuwe tuna mawasiliano mazuri pia kwenye kazi zetu, tutasonga.
Wengine walikusubirisha sana.
Kuna wawili hivi nafikiri tumezoeana nao sana, kwa hiyo stories ka nyingi. Roho imewauma kuona EP imetoka. Unajua mimi niko strictly sana kwenye kazi yangu. So when it comes to work, mimi nikiomba naomba kufanya kazi. But then sikufuati, oh sijui nini. No, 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 sikufuati kisera kabisa. Na kufuata kwa heshima kabisa. Kwa sababu naamini na wewe pia una heshima yako kwenye tasnia. So ninavyokufuata naheshimu sana kipaji chako. Naomba nikushirikishe kwenye wimbo huu. Uko tayari tufanye? Tayari. Okay, Janjaro faster, Janjaro kawasha gari faster. Yaani mimi ninafikiri na Mungu kwenye hii EP. Sijasumbuliwa na mtu yoyote. Yaani sijathubutu zaidi ya mara mbili kutafuta mtu mwingine kufanya.
Hao wawili wakina nani?
Hao wawili ni watu ambao nilianza kabla hata sijaanza kutengeneza EP, niliwaambia tufanyeni kazi. Mnaonaje tukafanya kazi? By the way, wakati naanza kutengeneza EP nilikuwa sitaki kuweka wanaume kwenye EP yangu. Nafikiri hicho kitu umepata exclusive hiyo. Nilikuwa sitaki kabisa wanaume kwenye EP. Nilikuwa nataka wanawake kutoka Tanzania na Kenya na Uganda. Ya Kenya ilichelewa, yuko mwanamuziki mkubwa sana nafikiri watampata kwenye album. Ya UG ilivyokuja tukupenda sound kidogo, kulikuwa kuna matatizo, tukaona wakati huu tunaweza tukaiacha, tukamrudishia akatuletea kwenye album pia. So baadaye nikaja kugundua kwamba napata ugumu sana kuwaweka wanawake wote. Kwa nini sifanye hii kitu ikawa kachumbari? Ndio nikachanganya wanaume, wanawake, wote hebu njoeni hapa, tufanye jambo, tumalize, kila mtu aenjoy alichokifanya. So mimi nafikiri watu wapunguze sana masihara. Tunapokuwa tunaongea mambo yetu ya kipuuzi, wakati mwingine sio kila wakati tuongee upuuzi, kwa sababu wakati mwingine tunafanya kazi. So ninavyokuja kuku approach tufanye kazi, usichukulie masihara kama ambavyo tunapiga gesi. Bana dachiti bana tunafanya bana, subiri bana, unaelewa zile. Alafu mimi mwenzako na mahesabu. Kwa hiyo Rose mauma kinauma, lakini naomba mnisamee.
Refresh.